Huku mvua kubwa inapoendelea kushuhudiwa nchini. Wakenya 210 wamefariki kutokana na mafuriko na zaidi ya Wakenya 196,296 wakiathirika. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Usalama, Wakenya 125 wamejeruhiwa na takriban nyumba 33,100 zikasombwa na maji. Haya yanajia wakati ambapo Askofu Mkuu na Rais wa Kanisa la PEFA John Okinda amesikitika kutokana na vifo vingi ambavyo vimesababishwa na mafuriko nchini. Askofu Okinda akisisitiza umuhimu wa kuchukua tahadhari wakati mmoja anapovuka maeneo yaliyofurika. Pia ameitaka serikali kuchukua hatua mwafaka ili kuzuia maafa zaidi.
Many lives have been lost because of the floods. It is saddening. Our prayer that the government will be able to work very hard and smartly so that water does not become a weapon of destruction, but a blessing to people. We continue to pray that we become careful so that we don't put ourselves in danger, and more so when we are passing the roads that are all covered by water, because you don't know how deep that can be.
Kwa upande wake, Askofu Dan Rangili amesisitiza umuhimu wa umoja wa jamii katika kusaidia wale ambao wamepoteza wapendwa wao au kujeruhiwa kutokana na mafuriko. Viongozi wale wamesema kuwa kanisa lile la PEFA halijasazwa katika maafa haya kwani wamepoteza baadhi ya washirika wao kutokana na mafuriko katika maeneo tofauti.
We are praying and we know this was a catastrophe which nobody planned for and we couldn't help it. But now that has happened, I'm calling upon each and every person of us to come together so that we may support and stand with our brothers and sisters who have lost their lives and their property.
And even us as PEFA Church Kenya, we have been affected. Quite a number of our members in one of our regions called Nakuru East, under Bishop Kiiru, that is the Syokimau area, we have lost church members.
Kando na hayo, watu zaidi ya 1,000 wanakabiliwa na hatari baada ya mabwawa ya Yogot, Emiat na Kapsekem kufurika.
Kuna watu ambao wanakaa chini yake kuanzia Kessup kwenda mpaka upande wa Valley, na tunaona kama watu kama 1,500 wanaweza kuwa katika hatari ya kuweza kusombwa na maji.
Imebeba mataraja yote kuanzia Kiptela, Kondabilet, yote mpaka Yogot, lakini mahali tunategemea ni hapa mahali pamoja. Serikali mtusaidie kutuundia daraja.
Immaculate Karemi, Undugu TV.